Subject which is called puberty. Which is called what? Puberty. So in biology, when you say puberty, you mean that this is a different kinds of changes that occurs to the human being. That occurs to what? Human being. So let us discuss a little bit concerning with the puberty. So these changes occurs because those girls or boys reach the age of maturity. When you say that boys and girls reach the age of maturity, we mean that they are sexually mature. So there are the different changes which occurs to boys during puberty. So what are the changes which occurs to boys during puberty? Yes, raise up your hand if you know. Okay, Henry.
First point, growth of pubic hair. Second point, enlargement of chest.
Okay, enough. Okay, the first point is enlargement of chest. So when the boys reach the age of puberty, their chest tend to enlarge. Okay, another point. Yes, Simon.
Deepen voice.
Deepening of voice. So you have already seen that most of the boys, when they reach the age of puberty, their voice become hoarse. So another point, another student. Yes.
Air growing in public area.
So when you reach the age of puberty, for boys, you see that there is the hair that start to develop at the pubic regions. When we say that the pubic regions, we mean that the reproductive part of the boys. Understood, class? But it is already mentioned. So I've said that the increase of voice, the voice of boys become very deep or become very what? Very hoarse. Okay, another student. Yes?
Sperm production.
Yeah, sperm production. Sperm production. So when you reach at the age of puberty, for boys, they start to produce what? Sperm. So when you say that the boys start to produce sperm, it means that when the boys have a sex with girls, it tends to cause what? Pregnancy. Understood, guys? Yes. Okay, another student. Yes, Nasma.
Lack of capital.
Hey! Go my friend, follow me on the office. Nasma, this is not a geography, this is biology. Come and follow me.
Ah, yeah. Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga kwani we ni mzoga makatili mwewe. Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga kwani we ni mzoga makatili mwewe.
Mimi sijapenda, unajua.
Kwa nini?
Mwenyewe si umeona kilichotokea pale.
Hapana bwana, hata usijali. Sawa. Haya maisha yako hapa pa shuleni. Umeona pale umejibu, lakini mwalimu amekucorrect. Hata usijali, sawa?
Ndio kila mtu ananicheka, mimi peke yangu.
Hapa ni maisha tu hapa ya shuleni. Unaweza ukachekwa, lakini hata usijali, utafanya vizuri, sawa? Unaweza ukasema kwa hujapenda, lakini endelea tu, yani jitahidi sana kusoma mara kwa mara, ukaweza kufanya vizuri.
Sawa bwana.
Hata usiwe unalia.
Sawa.
Kawaida tutakucheka lakini.
Kulikoni? Mbona unalia?
Niambie.
Na ujumbe wako.
Nini?
Zabron kanituma.
Niambie.
Ati anakupenda.
Ndio nini sasa? Mbona mimi sielewi?
Usichelewa nini hapo? Zabuloni hakupenda.
Kama ana shida si anifate. Mwambie kama ananipenda nifate. Sitaki ujinga mimi.
Umeona Nasma? Unafeli kwa ajili ya mapenzi.
Sio hivyo, si unaona yeye mwenyewe amenifuata. Kwani mimi nilijua?
Penzi. Achana navyo hivyo. Soma sawa?
Sawa.
Oh, jamani. Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Salama.
Salama.
Shemu, nina shida na wewe na kuomba mara moja hapa nje.
Ah, unaweza ukaja kesho. Samahani, niko busy kidogo.
Nina shida na wewe na kuomba mara moja hapa nje. Yaani leo tu.
Baby, nenda kamsikilize.
Yes. Sawa baby. Okay, nakuja.
Okay, love you.
I love you too.
Okay.
Oh baby. I love you too.
Love you, Mom. Take care.
Baby.
Yes, baby.
Come in.
Okay, take care, baby. I love you. Oh. Baby.
Yes.
Alikuwa anasemaje?
Kuna vitu alikuwa ananiambia. Ana shida na kiasi cha pesa. Nikamwambia aje apitie kesho nitampatia.
Ah, okay.
Yes baby.
Okay, sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Mambo mengine lakini.
Safi.
Lini unanitoa?
Unajua baby. Nadhani ni wewe tu. Siku ukipata muda. Yeah, hata leo tukisema twende tunaenda.
Sawa baby.
Unapendelea twende wapi?
Nakusikiliza wewe.
Sukuma, mlango uko wazi. Karibu.
Habari yako?
Poa.
Mbona SMS zangu hujibu?
Yaani kirahisi tu nijibu meseji zako.
Najua una hasira Hansi. Na hata ingekuwa ni mimi pia ningekuwa na hasira. Lakini usifanye hivyo Hansi.
Kwa hiyo macho yangu yalinidanganya kwa kile nilichokiona.
Sio kwamba macho yako yanakudanganya, hapana. Ndiyo najua ni kweli. Lakini haipo hivyo Hansi. Hebu.
Hebu jitahidi kunielewa. Mimi na kaka yako hakuna mahusiano yoyote yanayoendelea wala hakuna kitu chochote kinachoendelea Hansi. Ni vile tu nilikuja kumwomba msamaha hapa.
Unaweza ukaniambia ulifahamiana naye kivipi yule?
Ni siku mbili Hansi.
Na msamaha ulikuwa kwa nini?
Kakako nilimkosea kwa sababu nilimtukana sana kule sokoni, alafu nilimdhalilisha. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimekuja kumwomba msamaha na hakuna kitu chochote kinachoendelea Hansi. Jitahidi kunielewa basi.
Okay, sawa, nimekusamehe kama rafiki tu. Unaweza ukaondoka.
Yaani mimi sijaelewa. Yaani umenisamehe eti sijui kirafiki, sijui niende, sijui sielewi Hansi. Ina maana hutaki kunisamehe, si ndio? Eh? Ina maana ulikuwa hutaki nimwombe msamaha kaka yako, si ndio? Eh? Kwa mpaka saa hizi angekuwa tu ningekuwa nimemkosea tu, nimekaa na kinyongo moyoni jamani. Wakati mimi nilimwomba msamaha. Jamani sijui nisemaje basi. Sawa, sawa hata usiponisamehe. Najua hutaki kunisamehe.
Sasa sikia. Nimekusamehe.
Kweli jamani? Asante. Asante sana jamani.
Asante. Sikia. Kuna surprise yako na
Wewe bwana unakuwaga na hasira, mimi sipendagi. Baby, asante.
Ah, yeah. Kisanga uchagui kijana ama mzee, majanga.